Mchezo wa kwanza kwa upande wa klabu ya Simba Ligi Kuu Tanzania Bara ni hii leo majira ya saa 10 kamili, moja kwa moja wanavaana na Mtibwa Sugar kwenye dimba la Manungu pale Turiani. Na tayari kwa upande wa Mwalimu Robertinho ameshapanga jeshi lake ambalo anaamini kabisa litakwenda kumpa alama tatu kwenye mchezo huo, ambao kwa upande wa klabu ya Simba wanaamini kabisa kwamba itakwenda kuwapa furaha zaidi kwa upande wao. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kuamini zaidi kwamba bado wana timu yenye ubora wa hali ya juu, wana timu ambayo ina uwezo wa kufanya kila kitu. Kwa hiyo hapa moja kwa moja na kwenda kukutajia kikosi cha Simba. Lakini pia kikubwa ni kukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa kikosi cha Simba dhidi ya Mtibwa Sugar kwenye dimba la Manungu Turiani. Kumbuka mchezo ni saa 10 kamili za jioni. Golini golikipa Ali Salim anaendelea kuaminiwa. Hii yote ni kutokana na ubora mkubwa ambao amekuwa akionyesha ndani ya klabu hiyo ya Simba. Ubora wake ndio ambao unaendelea kuwapa kwa upande wa klabu ya Simba nafasi ya kuendelea kumwamini zaidi kwenye kikosi hicho. Kwa hiyo bado anaendelea kuaminiwa na bado ataendelea kuwepo langoni licha ya uwepo wa golikipa mwingine mpya kutoka pale nchini Morocco, Ayoub Lakred. Lakini pia kwenye upande wa beki ya kulia yuko Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu umahiri wake mara zote. Ni mchezaji ambaye amekuwa ni muhimu ndani ya kikosi hicho kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza. Hivyo kwa upande wa Mwalimu Robertinho anafahamu kabisa kwamba anahitaji kuiona timu yake ikicheza vizuri zaidi. Hivyo Shomari Kapombe yupo kwenye eneo la ulinzi kama kawaida. Lakini pia Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara, beki ya kushoto. Tunafahamu pia kwa upande wa Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara hana tofauti sana na Shomari Kapombe kulingana na namna ambavyo wamekaa kwa muda mrefu zaidi ndani ya klabu ya Simba. Hii yote ni kutokana na ubora wao umekuwa haupungui, mara zote wamekuwa wapo kwenye kiwango kile kile. Kwa hiyo bado Mohamed Hussein yupo ndani ya kikosi hicho. Wakati huo kwenye upande wa mabeki wa katikati yupo Kennedy Juma. Tunafahamu pia kwa upande wa Kennedy Juma aliweza kufanya kazi kubwa zaidi kwenye upande wa mechi ya ligi. Kwenye upande wa mechi ya ngao ya jamii aliweza kuonyesha utulivu na aliweza kuonyesha wana Simba kwamba naye pia ni beki ambaye yupo kwenye uhatari zaidi kutokana na namna ambavyo amekuwa anacheza. Hivyo kwa upande wa Mwalimu Robertinho anaendelea kumwamini zaidi ndani ya kikosi hicho. Lakini pia Chefondo Malone naye pia kama kawaida yupo kwenye kikosi. Tunafahamu pia umahiri wake na ubora wake mara zote. Ni mchezaji ambaye amekuwa na umahiri wa hali ya juu kulingana na kile ambacho amekuwa kikitoa ndani ya kikosi cha Simba. Hivyo moja kwa moja yupo kwenye eneo hilo. Chefondo Malone tunafahamu ubora wake na umahiri wake. Tunafahamu kile ambacho anakitoa kwenye mashindano ya ngao ya jamii. Amewaonyesha pia wana Simba kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani. Lakini pia kwenye eneo la kiungo cha kati tunazungumzia hapa kwenye eneo la viungo wa kabaji, kiungo mchezeshaji, kiungo mshambuliaji, lakini pia Mzamiru Yassin ndiye ambaye yupo kwenye eneo la kiungo. Tunafahamu kazi yake kiungo punda, ni mchezaji ambaye amekuwa ni mtulivu mara zote, ni mchezaji ambaye amekuwa anaonyesha ubora wake, ni mchezaji ambaye amekuwa mara zote anaonyesha kwamba wana Simba yeye ni mchezaji wa aina gani. Hii yote ni kutokana na utulivu wake wa hali ya juu. Lakini pia kwenye eneo hilo atasaidiana na Fabrice Luamba Ngoma. Kwa upande wa Mwalimu Robertinho afanye mabadiliko kwenye eneo la kiungo tofauti na timu ambayo amekuwa akipanga mara kwa mara kwa siku za hivi karibuni. Fabrice Luamba Ngoma tunafahamu ni mchezaji mpya ndani ya kikosi hicho cha Simba, hivyo kwa upande wa mwalimu anakwenda kumwamini moja kwa moja. Wakati huo pia Saido Ntibazonkiza ataonekana kwenye kiungo cha juu, yani kiungo nambari 10. Tunafahamu pia kwa upande wa Saido Ntibazonkiza ni mmoja mchezaji ambaye amekuwa na msaada wa hali ya juu kutokana na kile ambacho amekuwa kikitoa ndani ya kikosi cha Simba. Hivyo Saido Ntibazonkiza anaaminiwa moja kwa moja kwenye eneo la juu kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa. Lakini pia Kibu Daniels yupo kwenye eneo la winga ya kulia. Tunafahamu pia uwezo wa Kibu Daniels, tunafahamu umahiri wake, tunafahamu utulivu wake, tunafahamu namna ambavyo amekuwa anacheza mara zote. Ni mchezaji ambaye amekuwa na umahiri wa hali ya juu kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya timu hiyo. Wakati huo pia kwenye eneo la kushoto atatokea Willy Essomba Onana kutokana na aina ya mfumo ambao mwalimu amekuja nao, ya maana kwamba Kibu Daniels pamoja na Willy Essomba Onana watakuwa wanacheza maeneo hayo mawili tofauti, lakini kuna wakati tutakuwa nageuka, Essomba utakuwa unamuona kulia, Kibu kushoto, hivyo hivyo kwa upande wa Kibu na Onana, ndivyo ambavyo tutakuwa tunabadilishana. Lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji yupo Jean Otos Baleke. Jean Otos Baleke tunafahamu pia kile ambacho amekuwa nakitoa ndani ya klabu ya Simba, utulivu wa hali ya juu kwenye eneo la ushambuliaji amekuwa nao. Kwa hiyo kwa upande wa mwalimu Robertinho anaamini kabisa kwamba kwenye kikosi chake kitakuwa kina kasi kubwa zaidi, na ndio maana amepanga washambuliaji ambao watatu wenye asili ya kufunga, Jean Baleke, William Onana pamoja na Kibu Diki Dennis ambaye anatumia nguvu zaidi lakini na akili.